Moja kati ya kitu ambacho nimekuwa nikiwaambia washikaji zangu ni kwamba naisubiri kwa hamu kubwa sana iwe katika mikono yangu Samsung Galaxy S24 series yoyote ile. Sikujua Samsung wangenipa ipi, lakini asante sana kwa Samsung Tanzania kwa sababu wamenipa hii hapa. Hii ni Samsung Galaxy S24 Plus ambayo nimeitumia almost siku tatu sasa. Kuna vitu vingi sana ambavyo nahitaji kukuambia kuhusiana na hii simu, ila kikubwa zaidi ni kwamba kama ni mtu ambaye ni mpenzi wa brand nyingine, ukipata nafasi ya kutumia hii simu kwa masaa 24 utachange kabisa kutoka huko uliko na kujikuta umekuwa ni mtumiaji wa Samsung. Hii simu ni nzuri sana ukiwa unatumia, ila kikubwa zaidi ambacho mimi binafsi so far kimenifurahisha ni simu nzuri kali, lakini ni nyepesi sana. Yani Samsung Galaxy S24 Plus bwana, yani ukiwa unatumia nyepesi, hata ukiweka mfukoni, yani haufeel tofauti, unajiona uko comfort kabisa. Sasa karibu sana katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwetu. Bwana, simu ina vitu vingi sana vizuri, ila mimi sasa nitakwambia vile ambavyo ni highlight, alafu then nitakwambia vitu ambavyo nimehitaji ku experience mimi mwenyewe. Kwanza ni sound yake kwenye upande wa mic ina capture vipi, lakini pia ni katika upande wa kamera na AI Galaxy AI jinsi ambavyo inafanya kazi. Tumeona vitu vingi sana kwamba unaweza ukacycle kwa ajili ya kusearch, unaweza ukapiga picha ukaondoa kitu ambacho hukitaki, lakini pia live translate kwa maana ya kwamba unaweza ukaongea Kihindi alafu mtu akakusikia kwa Kiingereza. Just imagine wewe ni Mhindi unaongea naye ni Mwingereza na wewe hujui Kiingereza. Kwa hiyo unaweza ukaongea Kihindi tu kawaida alafu then yeye akaweza kukusikia kule kwa Kiingereza. Hiko ndio kitu ambacho unahitaji kukuambia. So far ni simu ambayo haina tofauti sana na simu ya mwaka jana. Imewekewa round corners, ina frame ya aluminium, nyuma imewekewa Gorilla Glass Victus 2, kuna kamera tatu, wide, ultra wide pamoja na telephoto. Upande wa kulia kuna volume button, power button, chini kuna mic, kuna port type C, kuna sim card tray, juu kuna mic pia. Design yake haina tofauti sana na mwaka jana. Ukiangalia katika upande wa display ina ukubwa wa inchi 6.7 ambayo hii ni dynamic LTPO AMOLED, kioo ambacho kimewekewa pia protection ya Gorilla Glass Victus 2 na ina refresh rate ya 120 Hz pamoja na HDR10+, lakini pia imewekewa nits 2600. Ukiwa unaangalia kama ni video, unacheza game, unapata kuexperience kitu kizuri sana katika display ya Samsung Galaxy S24 Plus. Nadhani kama ni mtu ambaye bado hajapata nafasi ya kutest, ukitest hii simu utaamini kitu ambacho mimi nakuambia. Inatumia kwanza Android 14 ambayo ikiwa na One UI 6.1 pamoja na chip ambayo ni Snapdragon 8 ya generation ya tatu. Ile ya mwaka jana ambayo ni Samsung Galaxy S23 Plus ilikuwa na Snapdragon 8 generation ya pili. Lakini kingine ambacho pia kimebadilika ni kwamba Samsung Galaxy S24 Plus inakuja ikiwa na RAM ya GB 12, inapatikana katika storage ya 256 na 512, tofauti na S23 Plus ambayo yenyewe ilikuwa na RAM ya GB 8. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba hii simu ina uwezo mkubwa kulinganisha na ile ya mwaka jana. Kingine ni katika upande wa betri, na betri yenye miliamp hour 4900, ya mwaka jana ilikuwa ni 4700. Sasa kuna vitu vingi ambavyo nimepata kuexperience baada ya kutumia hii simu. Cha kwanza ni katika upande wa cameras. Najua hiki ni kitu ambacho watu wengi wanakipenda sana. Kuna kamera tatu ambapo ipo wide ambayo yenyewe ina megapixels 50, alafu and then kuna nyingine ambayo ni telephoto yenyewe pia ikiwa na megapixels 10 na aperture ya 2.4, alafu kuna ultra wide yenye megapixels 12 ambapo ikiwa na aperture ya 2.2. Hii pia ina super steady, kwa maana ya kwamba ukiwa unarekodi video kwa kutumia ultra wide ina super steady, hata kama unakimbia unafanya movement, video inatoka ikiwa imetulia. Kikubwa ambacho nime experience kwanza ni katika upande wa telephoto. Kuna vitu vingi ambavyo tumeviona kwamba ina 3 times optical zoom, alafu kuna 10 times quality optical zoom. Kuna moja kati ya picha ambayo nimepiga kwa kupitia Samsung Galaxy S24 Plus. Hiyo ni picha ambayo nilipiga jua, ilikuwa ni wakati wa jioni hivi. Nimepiga kwa kutumia 3 times ni optical zoom, nikapiga hii picha, naweza kusema ni picha yangu bora ya mwaka 2024 ambayo nimeipiga kwa simu tu, tena nilikuwa kwenye pikipiki nikajaribu kupiga nikiwa katika movement. Ni moja kati ya picha ambayo kwangu nasema ni picha kali sana. Na kingine ambacho nime experience pia, ukienda katika application ya kamera kuna sehemu pale imeandikwa more, ukiingia katika more alafu kuna option ya expert raw, kuna pro, kuna pro video. Ukiingia katika pro video unarekodi video lakini katika mfumo wa professional. Sasa una set jinsi ambavyo unataka, white balance iweje, Same pia ukiingia katika Pro. Pro ni kupiga picha lakini una set settings zako wewe. Alafu kuna Expert Raw. Expert Raw sasa hii ukiklik itakuhitaji ku download application nyingine ambayo ni application ya kuweza kupiga picha ni ambayo ni professional. Mbali na kwamba nimepiga picha lakini pia nikahitaji kurekodi video kwa kutumia Pro mode, yani Pro video. Wakati na rekodi video nikasema kwamba hii ni simu ambayo kama ni mtu ambaye kweli unajua kucheza na kamera, unaweza ukafanya production ya movie ama music video pasipo mtu kujua kwamba hii simu ndo ambayo imetumika. Yaani mtu anaweza kahisi labda ni kamera ya milioni 20, 30, lakini kumbe ni Samsung Galaxy S24 Plus. Ni simu ambayo kama ni content creator inakufaa sana, lakini pia kama ni mtu ambaye unapenda simu nzuri inakufaa sana, na kama pia unapenda kupiga picha ni simu ambayo iko vizuri. Kingine ambacho nimerealize katika upande wa betri yake bwana, nimejaribu kutumia rafu ndani ya masaa 12 baada ya kuwa iko full charge, lakini nikajikuta ya kwamba kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 9 jioni nimetumia almost 70% tu, na hapo nimetumia rafu, nimecheza game, nimesikiza muziki, niko Insta, nikawa na chat na kufanya vitu vingine. Kuna vitu vingi ambavyo nimevipenda. Cha kwanza, simu nyingi za Android ukitaka ku uninstall application, kama kuna application nyingi, mimi nilimpa mtoto akawa anatumia kucheza game. Unajua kwenye Android ikija notification rahisi sana kudownload game. Kwa hiyo mara nyingi nikimpa mtoto awe anachezea, unakuta ndani ya nusu saa kuna game zaidi ya 100 zimekuwa installed ndani ya simu. Kitu ambacho nimekipenda katika Samsung Galaxy S24 Plus ni kwamba unaweza uka uninstall zile application zote at the same time kwa kufanya selection. Yaani uka select zote pap, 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 ukiuninstall umeuninstall zote kwa pamoja. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho nimekipenda. Kingine ambacho kimenifurahisha ni kwamba nilikuwa na copy vitu kutoka katika PC kuja katika simu, lakini nikatumia hub. Hub kwa maana ya kwamba nimechukua kadi nikakopi, nikachomeka katika hub, hub nikachomeka katika port ya type C, huku katika simu ikasoma kama vile additional storage. Nikakopi katika storage ya simu. Sasa wakati natoa nikachomoa haraka haraka, yani pasipo ku eject, nikachomoa tu. Uweze mimi nilikuja notification katika simu kaniambia kwamba ile additional storage imetolewa pasipo ku eject, kwa hiyo please restart your phone kuhakikisha usalama wa simu yako. Samsung Galaxy S24 Plus nime realize ni kwamba ina security ya hali ya juu sana. Yaani kuna vitu ambavyo vinafanyika wewe mwenyewe unasema say, hiki ni kitu ambacho wala huwezi kutegemea. Kwa nini nasema ya kwamba Samsung Galaxy S24 Plus ni simu ambayo inakufaa sana content creator? Kwa sababu kama unahitaji kurekodi video utaweza kurekodi video, lakini pia kama ni mtu ambaye content zako ni za sauti zaidi, Samsung Galaxy ina mic nzuri sana ambayo kama ukiwa unarekodi unaweza ukapata sauti ambayo ni bora zaidi. Mtu akadhani labda umeingia studio na kuweza kufanya vitu vingine. Just imagine, nilijaribu kufanya kitu, sikiliza. Yes, wana mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Sasa sikiliza sauti ambayo imekuwa captured na Samsung Galaxy S24 Plus. Yes, wana mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Umesikia? Ni simu ambayo inakupa full package ya kitu ambacho unahitaji. Ni simu ambayo ni simu nzuri sana. Kingine ambacho kipo ni katika upande wa Galaxy AI. Hiki ni kitu ambacho nilihitaji kutaka kujua inafanyaje kazi. Kwa mfano, ukiwa unampigia mtu simu, kuna live translate. Kwa maana ya kwamba mimi najua Kihindi, wewe unajua Kiingereza, lakini sasa tunawasiliana vipi? Nikikupigia kuna sehemu itatokea pale juu. Yaani ukiwa unapiga tu simu kawaida, kuna option inatokea pale imeandikwa call assist. Ukibonyeza call assist unachagua wewe lugha yako ni lugha gani. Mimi ni Kihindi, unaweka Hindi. Huyo ambaye unaongea naye labda yeye ni Kiingereza. Kwa hiyo wakati naongea, yule ambaye naongea naye kule atanisikia kwa Kiingereza, mimi huku akiwa na reply nasikia kwa Kihindi. Same pia ukiwa una type SMS, unaweza pia ukachagua chat assist. Kwa hiyo wakati unaandika, wewe andika zako Kihindi, yule anayepokea kule atapokea kwa Kiingereza. Wakati anajibu kwako huku atakuwa anaandika kwa Kiingereza, kwako huku inakuja kwa Kihindi. Lakini pia kitu kingine ambacho kipo katika Galaxy AI ni Cycle to Search. Hii Cycle to Search inafanyaje kazi? Chukulia mfano, uko zako Instagram, uko sehemu yoyote, umeona picha, kuna kitu ambacho umekipenda, unatamani kujua kile kitu ni kitu gani. Unachofanya katika menu bar chini pale kuna option tatu. Kuna option ya kuweza kupata tabs, kuna option ya kubaki, alafu kuna option ya kurudi home. Sasa ukiwa kama ni Instagram, popote pale ambapo utakuwepo, umeona picha umeipenda, Hold ile button ya home pale, itatokea pale, utaona imekuja kama Google chini. Cycle sehemu yoyote ambayo unahitaji kujua iko kitu. Kwa mfano labda kuna kitu umekiona una cycle, unazungushia duara, basi moja kwa moja itakapcha kile kitu ambacho umekicycle na itakupeleka Google na kukwambia hiki ni kitu gani. By the way, pia Samsung Tanzania amenipatia hii ni Galaxy Watch 6 ambayo ni nzuri sana. Mimi sikuwahi kutumia Galaxy Watch yoyote ile, hii ndo ya kwanza kutumia. Bwana, kuna vitu vingi sana. Just imagine unaweza uka reply SMS, unaweza ukapokea calls, unaweza kuongea kwenye sound ambayo kama vile unaongea na simu kawaida. Hivyo ni vitu ambavyo nitakuja kukuambia pia. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu.